Yaani mpenzi, mama aliniuzi. Hivi unajua mama alienda kumwambia hadi baba kwamba mimi niko pamoja na wewe? Anafikiri kwamba anaweza kutenganisha mahusiano yetu. Ha? Yaani mimi nimeshasema kabisa nakupenda. Alafu mamangu anaenda kwa babangu eti kumwambia kwamba mimi sisomi, sijui nini. Ha? Itabidi tuje na mbinu mpya. Kwa sababu nitakapoonekana na wewe, dhahiri kwamba watajua kwamba mimi nawadanganya. Mimi akili ya kusoma sina. Kiukweli, jina nililopewa linamaanisha kabisa mimi akili zangu zimepotea.
Lakini pia si unajua lazima uende shule, kwa sababu usipoenda shule maana yake nini? Huyo mamako ameanza kunifuata mimi hadi nyumbani kwetu. Unajua kabisa mimi sipendi mambo hayo. Nakupenda Grace, lakini sipendi mamako awe ananifuata mpaka nyumbani kwetu. Sijui unanielewa? Kwa sababu mimi mama yako anapokuja kupiga kelele pale, mimi sitaki kabisa hizo habari, eh? Au mimi nikuache? Nikuache? Kwa sababu kama utashindwa kumwambia mama yako aache hizo tabia zake, mimi nitashindwa kuwa na wewe.
Hivi unaniacheje Januari? Unasubutu kabisa kusema maneno haya? Mamangu hujamzoea? Amezoea kupiga kelele kama vile. Lakini mimi nakupenda. Na kukupenda wewe hakuwezi kuisha. Sikiliza nikwambie Januari, mimi shule haina umuhimu. Lakini wewe una umuhimu kuliko hata hiyo shule yenyewe. Nasoma kitu gani? Wazazi wangu wenyewe hawana pesa ya kuweza kunipeleka shule. Baba yangu ni mbangaizaji. Mama yangu naye ni mbangaizaji. Sasa mimi unafikiri kabisa mimi naweza nikasoma hapo na kufaulu? Alafu atanipeleka shule na nini hata nikifaulu?
Unadhani mama yako atakavyoniandama, mimi nitakaje mtaani pale? Unajua kabisa mimi sisomi. Na bangaiza vi 200, 300, 400. Alafu wewe bora uko na wazazi wako. Unajua Grace, sio kwamba mimi nitaka nitamke maneno kama hayo. Lakini kiukweli mamako alikuja nyumbani na kutukana sana. Na hiyo iliniumiza. Anawezaje kusema maneno kama hayo? Anawezaje kutamka maneno ya ovyo tu? Yaani kana kwamba mimi sijui nilifanya nini, sijui nimemuua nani. Umaskini mimi sikutaka.
Lakini si bora wewe unanipa hata 200 300. Huyo babangu huko mfukoni hana kitu chochote. Jua linamwakia, hawezi kunipa chochote. Ndo ataweza kunisomesha wala hata asikumize akili. Mimi nakupenda Januari.
Yaani ningejua nakutana na wewe hapa, sijui ningempigia simu babako na kumwambia, kwa sababu amekaa huko nyumbani na kutupigia kelele kila wakati.
Hivi wewe unawenda wazimu katika kichwa chako? Babangu yupi? Unamfahamu babangu mimi? Mimi na wewe tunafahamiana? Ah? Unawenda wazimu?
Mimi ninawenda wazimu tena? Sio babako huko nyumbani ambaye anawenda wazimu. Ana kazi ya kumtukana mtu kila mtu kwa ajili yako. Unajua ni kwa kiasi gani wewe umehatarisha penzi la baba na mama? Unajua ni kwa kiasi gani ambayo wewe umesababisha mamangu akapata kuachika? Sikiliza nikwambie, ningekuwa ni wewe, ningeenda kwa huyo baba yako ambaye anapiga piga kelele kila wakati, ambaye anashindwa hata kutupatia sisi chakula. Ni kwa sababu wewe huwezi tu kuonekana. Kumbe mtu mwenyewe upo una maisha mazuri tu, alafu anatupigia kelele sisi.
Hebu peleka ujinga wako huko. Hamjapigiwa kelele vizuri. Lakini pia huyo mzee simjui na wala simfahamu. Nikikumbuka mateso mlionipitisha wewe na mama yako, alafu leo hii unasema nini? Hamjateseka sawa sawa. Tena mimi ningekuwa na kijua iko kibabu, ningewafukuza zaidi. Na nywele zako nyekundu mpararo. Umekaa hapa na kunipigia kelele, unanisimamisha kwa mambo ya upuuzi mimi. Mjinga mkubwa wewe.
Mimi sielewi. Kwanza unaweza kweli ukawa umjui wala umfahamu, kwa sababu ule mzee mweusi mweusi kama tairi ya gari, lakini wewe mwenzetu mweupe. Sasa tuelewe kipi? Wewe kweli mtoto wake amekaa tu kule kukulilia. Sisi tunachotaka ni wewe uweze kurejea pale, si tuwe na amani. Hakuna kitu kingine, hakuna mtu yoyote ambaye alikufukuza. Uliamua kutoroka mwenyewe kwa mapenzi yako. Sasa kwa nini wengine tulipie dhambi zako? Eti wewe au unajikuta wewe nani? Hebu rudi nyumbani kwenu bwana.
Na bado mjateseka, mtateseka sana, kama chozi la mamangu lilivyoanguka kwa kukosa msaada kutokana na ule mama yako alivyokuwa anakataa baba asiende kumhudumia mama. Ndivyo hivyo mtakavyoteseka. Mnafikiri mmeteseka? Jino kwa jino. Tena ukinikuta barabarani usisubutu kunisimamisha. Mshenzi wewe na mama yako pamoja na huyo mzee wako.
Hivi unajua mke wangu dada yangu amenipigia simu eti ananiambia kitu gani? Ananiambia kwake kumewaka moto na anatamani eti kuja huku ili aweze kuja kukaa hapa nyumbani kwetu.
Tena mwambie aishie huko huko, aishie huko huko, nisije nikamkuta hapa nyumbani kwangu.
Kwa sababu naweza kukata hiyo miguu yake na panga. Anaenda wapi? Kwa jinsi yule dadako alivyokuwa na roho mbaya, aje akae na sisi hapa? Wacha kuwake moto, mwambie kukiwaka unawaka moto, aongeze na petroli ili awake vizuri, kwa sababu ni mpuuzi. Amekaa ananyanyasa watu, akija anatukana watu, anaongea, anajikuta kama yeye ndo peke yake mwenye maisha bora.
Kilio alichokuwa ananililia kwenye simu sio Mange ninayemfahamu. Lazima kuna kitu kitakuwa kimempata mke wangu. Unajua katika haya maisha unashindwa kumsaidia ndugu yako eti kwa sababu wewe uko katika nafasi nzuri na una pesa nyingi, alafu baadaye unahitaji kwa yule msaada kwa yule mtu ambaye ulishindwa kumsaidia, na wakati mwingine ulikuwa unamdidimiza na kumrudisha chini. Leo hii ananililia mimi. Kama angekuwa amenisaidia mimi, si ningempokea kwa mikono miwili? Siwezi kabisa, mke wangu.
Tena mwambie mke wako hataki kabisa, mwambie mke wako hataki hata kumuona, asije akaniletee vurugu hapa. Tayari Grace ananiumiza kichwa, aje na Mange aje aniumize kichwa. Atafute mahali pa kwenda. Alipata mume mzuri, kama alishindwa kukaa naye vizuri, sasa asije hapa kunipigia mimi kelele, kwa sababu unavyoijua kelele yangu mimi itakuwa ni maradufu, na nitamfukuza asubuhi na mchana kweupe. Sitomuacha akakaa hapa hata dakika moja.
Hivi unadhani mke wangu mimi naweza kumruhusu kweli aje hapa? Siwezi kumruhusu, kwa sababu yeye alichagua maisha yake, aendelee na maisha ambayo ameyachagua. Hapa nyumbani kwangu ni nyumbani kwangu na mke wangu na mtoto wangu. Yeye ana mume, ana mtoto na ana maisha bora. Kama hayo maisha bora ndo ambayo angekuja kuyaishi maisha yote, basi akae katika maisha yake bora na hakuna kitu kingine chochote.
Nimekusikia namna ulivyokuwa unaongea na yule mzee. Kwa nini usimruhusu huyo mtoto wake akaondoka? Kuna haja gani ya kuweza kumficha ficha? Kumbe Blessing babake yupo na ana pesa tu. Sasa aondoke kwa babake, atuachie Derrick wetu. Kama wao na Derrick wanapendana, watakuja kupendana huko baadaye, lakini kwa sasa hivi aondoke hapa nyumbani. Mama, acha kumkingia kifua huyu mwanamke, muache arudi kwao. Babake ameshasema mwenyewe anamtaka mtoto wake. Sasa wewe unamng'ang'ania kazi gani mamangu? Eh? Hebu usitake kunipanda kichwani. Unanisikia vizuri Angela? Mimi ni mama yako, nimeshakwambia. Umenisikia naongea na ule mzee. Kumbe ulikuwa umejificha ili uweze kutusikiliza. Unafikiri mimi naweza kumfukuza Blessing hapa nyumbani? Ataamua mwenyewe kwa maamuzi yake. Kama anataka kwenda kwa baba yake ni yeye mwenyewe, lakini mimi sitomsukuma kwenda sehemu ambayo haitaki. Umenisikia vizuri? Najua changamoto yako ni wewe kumuona Blessing hapa, lakini utaendelea kumuona. Hakuna popote nilipo kupanda kichwani, lakini najitahidi kuambia ukweli. Sasa kuna haja gani kama babake ameshamkubali kwamba ni mtoto wake? Si anasema kwamba babake alikuwa mtaki na mamake si alishafariki? Maana yake kama na baba siende kwao. Mama, huu ni wakati wa sisi kuyafaidi matunda ya Derrick peke yetu, sio wakati wa kugawana mali ambazo amekuwa nazo Derrick. Tuanze kugawana sote kama tuliweza kushiriki katika shida wote. Wengine watawanyike jamani, ni mapema. Hebu funga mdomo wako, kwa sababu hakuna kazi nyingine yoyote unayoiweza wewe. Kitu pekee unachokiweza ni huo mdomo, na ndo kitu ambacho unamiliki. Nikikwambia fanya kazi, hakuna chochote unachokifanya. Umekaa tu huku nyumbani, ni kazi ni kusikiliza hata vitu vingine ambavyo havikuhusu. Angela, watu wa rika yako sasa hivi wanapambana, wanaletea wazazi wao na kuwatunza chakula, lakini mimi hakuna chochote ninachokipata kwako. Kwa hiyo tafadhali naomba ufunge mdomo wako.
Hatimaye jamani, wifi vipi? Mbona unakurupuka na kutoka kwa hasira jamani namna hiyo? Unamwita nani wifi yako? Mimi naweza kuwa na wifi kama wewe? Sikiliza nikwambie wewe. Ulishamkataa Derrick kitambo sana. Unafikiri sasa hivi unaweza kumpata Derrick? Tunajua maisha yako yamefubaa kama jua ambalo limepauka huko zamani. Usitake kufikiri kwamba eti wewe bado tunakutegemea kama mke wa Derrick. Kwa taarifa yako, Derrick atapata msomi mwenzake, mfanyakazi na mwenye pesa kama za kwake. Lakini hata tembea na vinuka mkojo. Tena watu wa mtaani ambao wamepauka kama nini. Kweli maisha yanaenda kasi, unajisahau. Yaani mimi nimekuwa kinuka mkojo? Mtu akisimamishwa hapa na achague kinuka mkojo, nadhani atakuchagua wewe. Sikiliza nikwambie Angela, huwezi kumchagulia kakako mke. Kakako atachagua pale anapopenda mwenyewe. Na unajua namna gani ambavyo kakako haemi apumui kwa ajili yangu. Naweza nikaingia pale muda na wakati wowote. Utafanya nini? Huna chochote unachoweza kukifanya.
Na ngoja nikwambie, Derek atakuwa wa kwangu tena siku za usoni.
Yaani wewe uingie katika nyumba yetu muozo mkubwa wewe. Unaenda? Kwa taarifa yako, damu itamwagika. Huyu Blessing namvumilia tu kwa sababu Derek alimleta, lakini atakaporudiana na wewe ndipo atakaponijua mimi ni nani. Kuna mmoja wetu atagawana majengo ya serikali. Mmoja ataenda mochwari, mwingine ataenda sehemu nyingine hospitalini huko. Unataka kuleta ujinga hapa? Ah, unapenda vya mteremko. Mama yako na wewe mmeumwa njaa sasa, mnatafuta nyumba ya kwenda kuangukia.
Nimeshakwambia bakisha maneno mengine ya kuweza kuongea kesho, kwa sababu kwa taarifa yako, mimi ndo usingizi wa kakaako. Hako kasichana kingine ambako akajajua kujisafisha vizuri sio mchumba wa Derek, hawaendani na Derek. Derek hadhi yake ni mimi, na mimi ndo ambaye nakuweza vizuri kabisa, na unajua hilo. Wewe tokea kakako apate pesa, umebadilika vipi? Mbona unaonekana umepauka kuliko ya jana? Wenzako sasa hivi ungekuwa hata una mawigi ya bei ghali, lakini unasuka sijui tano kichwa sijui sita kichwa, ndo za kunitingisha mimi? Ah, hebu nitokee.
Eti una mawigi. Mawigi gani? Hilo wigi moja ambalo unatembea nalo mpaka linanuka ubongo. Wigi limechachamaa kama kitu gani? Shukuru hata huyu aliyekusaidia hilo wigi, mshenzi wewe. Usinizoee.